Lami, double surface dressing, barabara ya Nanguruwe Nyamayakata Mkunwa yenye urefu wa kilomita 1.7, halmashauri ya wilaya Mtwara. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, ujenzi wa barabara Nanguruwe Nyamayakata Mkunwa iliyopo katika halmashauri ya wilaya Mtwara yenye urefu wa kilomita 1.7 ina upana wa mita 8 kwa kiwango cha lami double surface dressing. Inajumuisha kusafisha eneo la ujenzi pamoja na kuondoa miti, kuchimba na kuondoa tabaka la juu la udongo usiohitajika, kuinua tuta la barabara, kuweka matabaka tofauti tofauti ya kifusi changarawe, kuweka matabaka ya changarawe yaliyochanganywa na saruji, kuweka lami nyepesi, kuweka tabaka la kwanza la lami, kuweka tabaka la pili la lami, kujenga makarabati na kujenga mifereji ya mawe. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa anayeitwa Chibesh Construction Limited kwa mkataba namba AE 092 22 23 MTW 64 chini ya usimamizi ofisi ya TARURA wilaya ya Mtwara. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 8. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, gharama za mradi huu ni kiasi ya shilingi 949,139,000 kutoka fedha za mradi ya maendeleo, fedha ya tozo ya mafuta kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23. Jumla ya shilingi milioni 597,879,402 zimekwisha pokelewa sawa na asilimia 60 ya bajeti iliyopangwa ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1. Gharama za utekelezaji wa mkataba huu ni kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 949,139 kwa urefu wa kilomita 1.7. Fedha zilizotumika hadi sasa ni kiasi cha shilingi milioni 554,944,648 na senti 11 sawa na asilimia 58 ya kiasi cha mkataba. Utekelezaji wa mradi. Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 70. Utekelezaji wa mkandarasi anaendelea na kazi ya kuweka tabaka la pili la lami, kujenga mifereji ya mawe na kufanya usafi katika eneo la mradi. Mkandarasi hadi sasa ametumia muda wa miezi 5, ni sawa na asilimia 65 ya muda wa mkataba. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu una manufaa yafuatayo. Gharama za kila mwaka za matengenezo ya barabara hii zitapungua ukilinganisha na gharama za matengenezo zilizokuwa zikitumika awali. Pia barabara hii ni kiunganishi kikuu cha usafiri wa mazao na bidhaa kutoka kata mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Pamoja na manufaa hayo, barabara hii inahudumia hospitali ya Nanguruwe ikiunganisha makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini na inahudumia shule za kata tatu za sekondari na msingi. Itapunguza adha ya usafiri ikiunganisha hali ya kabla ya ujenzi wa barabara hii, kwani wananchi kwa kipindi cha masika ilikuwa ni vigumu kutumia barabara hii. Aidha, utekelezaji wa mradi huu umetoa faida kwa makundi mbalimbali yanayonufaika, kina mama, mamalishe na vijana kwa kupata ajira za muda mfupi. Utunzaji wa mazingira kwa shughuli za TARURA. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, katika utekelezaji wa sera ya utunzaji wa mazingira kitaifa, TARURA imehamasisha upandaji wa miti kando kando ya barabara kwa lengo la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kupendezesha mazingira. Katika mradi huu TARURA tumepanda miti 100 kando kando ya barabara. Hata hivyo, TARURA tunaendelea kusanifu miradi kwa kuzingatia kanuni na sheria za mazingira ili kutunza uoto wa asili ili kuepuka ujenzi unaohatarisha maisha ya mimea na wanyama. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupatia kiasi cha fedha Tanzania shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima tunaomba sasa ukague na kuona ujenzi wa barabara hii ya Nanguruwe na Mayakata Mkunwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.7, na ikikupendeza naomba utuwekee jiwe la msingi. Mwenge wa Uhuru oye!
Nichukue fursa hii kabisa kuendelea kama kawaida kuwashukuru nyinyi ndugu viongozi mkiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia nimshukuru na nimpongeze mkurugenzi wetu. Hakika mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri katika kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza ndoto na malengo yake kuwaletea Watanzania maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umepita, umekagua juu ya mradi wetu huu wa barabara. Tumekagua dokumenti ili kuangalia kama kuna uhalisia, kile ambacho kipo katika nyaraka kimeendana na uhalisia wa mradi wenyewe.
Kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha, nyaraka hazina tatizo, zimekuwa
vizuri. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umekagua tumeangalia vizuri, tumeangalia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuangalia uhalisia wa matumizi ya fedha kwa ukilinganisha na mradi wenyewe, maanake tunaangalia value for money.
juu ya mradi wetu,
Kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu meneja wetu wa TARURA, lakini pia timu yote, engineer pamoja na wahandisi, engineer pamoja na mafundi wote, mnaendelea kufanya kazi nzuri na endelea muwe na moyo huo. Tukumbuke kwamba serikali yetu ina dhamira ya dhati na nyinyi ni Watanzania wazalendo. Mna roho kubwa kuona kwamba tunaendelea kuzitumia fedha hizi za umma kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Hivyo niwaombe, niwatie moyo, tuendelee kuwa na moyo huu huu ili tukipita mbio za Mwenge wa Uhuru tuweze kuangalia miradi iwe mizuri, miradi iwe imetimiza ubora, tuzindue ili wananchi waendelee kupata faida hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka hapo nimefurahi sana na tunaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado utangulizi huo, kwa upande wa barabara iko vizuri, imetimiza vigezo vizuri, lakini ningeomba kuna maelekezo madogo madogo, basi naomba tuyafanyie kazi. Lakini pia baada ya kukamilika kwa mradi huo, tunaomba mtutumie picha kabla na baada pindi tu utakapokamilika mradi huo. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue fursa hii kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na maendeleo ya barabara na ninachukua fursa hii